20 ya nyaya za mtandao katika eneo bunge la Likuyani. Kulingana na Profesa Joseph Wafula wa Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta, nyaya hizi zina uwepesi wa kuunganishwa kwa upesi na hivyo sasa kusaidia wanafunzi wakati wa masomo na wanakijiji wote. Kupitia mradi huu, mtazamaji, wanafunzi wa chuo cha taasisi ya Kongoni wanatarajiwa kusoma kwa upesi, huku wakisema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka kupitia kutounganishwa kwenye mitandao na hivyo kuwagharimu katika kuendeleza masomo yao.
Highly strongly recommended to Kenya, the project over here. Last one mile, 20 kilometer project, DIY, we say DIY project.
The government of Japan with its partners will be able to lay between 15 to 20 kilometers of fiber cables. Going to open up Likuyani basically to join the global village through this internet connection. Toll hub, we have our technical college, we have hospitals, we have schools, primary and secondary schools, we have churches, we have community libraries, and all these will benefit from high-speed internet.
Our role as a university is to ensure that there will be knowledge transfer. You can connect it yourself, do it yourself. It is that simple. Also to do the maintenance, because it doesn't break so quickly or get destroyed so quickly, then therefore it can survive any place that we would want it to get to.
Haki sisi kama wanafunzi katika hiki chuo cha Kongoni tumekuwa mara nyingi tunateseka kuburusu vitabu ama kuangalia mambo kwa mitandao ya kijamii. Na hii uchumi ambao tuko ndani kwa sasa, uchumi ni mbaya. Mzazi labda atakuwa amekutumia kile kidogo, unataka labda unatarajia ununue kitu kwa nyumba, the same time hicho kidogo unafaa ununue data ili uende kwa mtandao ufanye ile research ya ile kazi ya ziada ambayo umepewa, labda uende ufanye kisha kesho uwasilishe kwa mwalimu.
It becomes a problem to the youths because accessing the internet you need money. For example, when I'm doing a research about writing a book, I need to have like
Na mtazamaji, sasa tuvuke hadi kaunti ya Baringo.